Ni picha za kuhuzunisha, miili ya watu wasiokuwa na hatia, wafanyikazi katika machimbo ya mawe wamelengwa kwa kutokuwa Waislamu. Wengi wao walipigwa risasi vichwani. Kundi la wanamgambo wa Al Shabaab kutoka Somalia linasema limehusika na shambulio hili. Na kufuatia mauaji haya ya hivi punde nchini Kenya, serikali hapa imejikuta kwenye shinikizo na lawama kubwa, huku Rais Kenyatta akisema taifa sasa liko vitani.
We will not flinch or relent in the war against terrorism in our country.
Hatutatishika wala kupunguza vita dhidi ya ugaidi nchini mwetu na majirani, na huu ni wajibu wetu. Tunawaomba Wakenya wote kusimama kidete dhidi ya ugaidi na kuunga mkono vita hivi.
Vita hivi ambavyo rais anazungumzia vinapiganwa upande mwingine wa mpaka nchini Somalia, ambako maelfu kadhaa wanajeshi wa Kenya wako huko wakiwa miongoni mwa vikosi vya Umoja wa Afrika vinavyopambana na Al Shabaab. Kundi hilo la Al Shabaab lilitoa taarifa kufuatia shambulio la jana usiku, likiilaumu Kenya kwa kukalia ardhi yake. Na kwa ukatili, Kenya imefanya mashambulio kadhaa nchini Somalia dhidi ya maficho ya Al Shabaab. Siku 10 tu zilizopita, Wakenya walikuwa wakiomboleza kufuatia shambulio lingine la Al Shabaab. Wakati huo basi lilitekwa nyara na wasiokuwa Waislamu kulengwa, na shambulio hili limeleta wasiwasi miongoni mwa raia na viongozi.
Watu ya Mandera wana hofu nyingi sana, manake wana hofu ya kwamba hawa wagaidi wanaweza kuwavamia hata mji yenyewe mchana, manake wamejaribu mara mbili, wameua watu wengi na hao mauaji yametendeka karibu na town.
Kwa sasa ni waathirika zaidi, wapendwa wa familia nyingi, huku hofu ya Wakenya ikiongezeka kujua ni wapi tena Al Shabaab watalenga siku za usoni. Emmanuel Igunza, BBC, Nairobi.